Nini?
Mm.
Njoo nikwambie kitu. Nasikia hii Enjoy ndo ambayo imempa Jux shemeji yetu.
Ah.
Priscilla.
Ni kweli.
Priscilla aliiona Enjoy inapigwa sana Nigeria.
Nice. Mm. Alafu ndio ilienda sana Nigeria.
Kwa hiyo ilipopigwa sana Nigeria, bibi akajiongeza. Na si unajua bibi maisha yao ni ya kidogo kule Nigeria.
Ah. Ndio. Mm.
Kwa hiyo alivyoona Enjoy akasema, huyu Juma, huyu African boy ananifaa.
Hakuwa akaanza kama kujipendekeza fulani.
Imeanzia huko.
Ah, kumbe ilianza kwenye, kumbe haijampa namba tu, imempa hadi mtu.
Ilianzia kwenye Enjoy. Imempa namba tu mpaka shemeji wa taifa bwana Priscilla yule pale.
Ah, bana. Alafu unajua tu tumejua sasa hivi nyinyi hivi vitu kumbe vilianza muda mrefu.
Vimeanza muda bwana. Kama uongo aseme.
Alafu kweli unajua kipindi kile ilikuwa ina trend sana, ujue Enjoy huko Nigeria wapi ilikuwa inafanya vizuri sana.
Kila sehemu, kila chocho unavyokuambia, nchi zote Afrika ilikuwa inapigwa.
Wasanii tuna cha kujifunza hapo, tuna cha kujifunza. Kwa sababu kuna mtu utakuta yupo single miaka yote kumbe hutoi ngoma kali.
Sio mchezo. Toa ngoma kali, utampata South Africa, utampata Marekani.
Mm. Mm. Sasa. Hey, hii exclusive hiyo kama ulikuwa hujui.
Wanakaa wapi watu watazamaji wa 7 Media? Vitu kama hivi.
Mnapoteana. Vitu kama hivyo ndio mnatakiwa mvijue. Kumbe hili penzi lilianzia zamani. Alianzia kwenye Ololufemi.
Huko. Sasa walivyokaa na Priscilla ndakaona hapana, safari ya Jux kwenda Nigeria ile wakati tayari tuko na shemeji ile, ndio Ololufemi ilipozaliwa huko, naambiwa
Mm. Mm. Mm, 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 mm. Ndio, ndio. Ah, kwa sababu hili neno lenyewe sio la Kiswahili.
sio la Kiswahili.
Ah, okay.
Ololufemi sio la Kiswahili.
Kiswahili.
Nilimuuliza Jux akasemaje?
Mm.
Ili ni neno tu la Nigeria tumeliungaunga, sijui ni nini.
Mm. Mm. Ah, umeliungaunga na nani?
Umeungaunga na nani?
Ulikuwa na nani kwenye kuungaunga? Yaani kwani usiweke wazi tu kwamba
Nikamuuliza au ni ubini wa Priscilla?
ndio, usikute.
Akasema hapana, hii imetoka huko kwa mashemeji zangu huko Nigeria.
Mhm. Mm. Ah.
Hey, Ololufemi, na ukiangalia Ololufemi imebasti kweli kweli, yani bonge moja la ngoma mzee wangu.
Sana. Kumbe sio tu kwamba imetupa ngoma, lakini pia kumbe hata chimbuko la ngoma pia imetokea huko kwa shemeji.
Limetokea huko huko kwa shemeji
Kwa kifupi ni shemeji amekuja na vitu vingi vizuri.
kabisa.
Mm.
Namna ambavyo umeipokea Ololufemi, kuna watu ambao mwanzoni walikuwa wanasema ni nyimbo ya kawaida sana.
Mm.
By the time ile audio imekuwa released, actually ilipata namba za kawaida, hata mtaani pia ilikuwa ina click mpaka pale ambapo Diamond na Jux waliamua kuingia location na kutoa zile challenging videos.
Mm. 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 Yeah, yes.
Kama uliona.
Yeah, niliona.
Unadhani ilikuwa shida ni nini? Kwa nini ngoma ilichelewa kuclick kwenye masikio ya watu?
Nadhani kwa sababu watu wengi unajua audio inawafikia watu lakini sio kwa ukubwa hivyo, kwa sababu kuna sehemu zingine audio huwezi kuisikiliza. Sio, unaelewa vizuri?
Sure, sure.
Ukiangalia TV, wale watazamaji wa TV huwezi kusikia audio kwenye TV.
Yeah.
Lazima kuwe na video, lazima kuwe na chochote.
Sure.
Yaani kuna sehemu ambazo ukiingia lazima upate kitu cha kuona. Kile cha kuona ndio kinachokupa munkari, yani kilichofanyika kwenye performance ya Ololufemi ni kitu ambacho kimeongeza watu kufuatilia ile ngoma, kwa sababu walimuona Diamond Mwiafu alichokuwa anakifanya sio kitu cha kawaida.
Yeah, sure.
Wako kijijini, sijui Zuchu anachambua hichi.
Kabisa.
Kwanza idea tu ya kuwatumia wapenzi wao kwenye video imetengeneza kitu kikubwa sana.
Yeah. Kwenye video.
Watu kila mtu yuko na mchumba wake, sijui nini, unajua ile imeongeza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naonaga watu wengi huwa na, unajua kama ukifuatilia zamani watu walikuwa wanatoa tu audio wamepoa, sijui unaelewa.
Sure, sure.
Ikaja watu kumbe kuna umuhimu kujua kutoa video, kwa sababu kuna watu wengine hawajui wasanii wao.
Yeah.
Mtu akiona kumbe ni huyu ndo kaimba nyimbo hii ndo okay, inasaidia ile video yani.
Yeah, sure, sure.
Wakaja wakaanza okay, kuna watu wengine wanatuona lakini kumaster ile nyimbo kushika kwa haraka hawawezi, wakaweka hebu tuweke lyrics. Wakaanza mwendo wa lyrics nini nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo zile lyrics video huwa ni zina push sana audio.
Sure, sure.
Yaani zina push kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi niliona walipokutana nilikuwa naona wanachelewa kuachia. Hey, wangeachia mapema muda ule ule. Ah, ingeondoka.
Ingeondoka tu.
Mm.
Sawa. Na namna ambavyo mashabiki wanaona Jux na Diamond ni kama chemistry yao ni kubwa sana.
Kabisa.
Yaani mashabiki pia wanawapenda.
Mm.
Nimeona hata ukiwaona kwenye shows za WASAFIFESTIVAL, unaweza kama mfano mzuri namna ambavyo wana perform ngoma zao.
Mm. Yes.
Hype ya mashabiki ni kubwa, vibe ni kubwa, chemistry ya Jux na Diamond jukwani pia unaona.
Yeah.
Sio, unaelewa DI hapo.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa mfano mzuri juzi wakati WASAFIFESTIVAL Mtwara, Diamond alipanda stage akiwa amevalia pants.
Mm. Mm. Okay.
Sio, unaelewa hapo? Kavaa pensi na ule unyama wake na kikofia fulani.
Naelewa.
By then Jux wakati amepanda kwenye show yake alikuwa na kofia kama ile ambayo alipanda nayo Diamond.
Mm. Mm.
Lakini unajua ukiwa backstage unamuona Diamond yule pale.
Yeah.
Unajua Diamond anapopania na unaenda kuimba naye, kidogo inabidi uhakikishe unapovaa ukipanda pale umfunike au umkaribie.
Eh. Eh. Ndio. Eh.
Sio, unaelewa hapo?
Eh. Naelewa.
Jux akapiga pensi.
Mhm.
Kapiga pensi, kapiga dude yake ya The African Boy, kapanda pale juu.
Mm.
Akasema Sema mbona sasa kama mapacha hawa? Nikasema okay fine, mimi nitaambia watazamaji wa 7 watuambie namna ambavyo wanamuona Jux na Diamond, namna ambavyo wanafanya kazi.
Lakini pia kitu kingine ambacho kinaongeza hawa watu kuonekana kama wanapendwa sana ni vile ambavyo before Diamond na Jux hawakuwa na ukaribu sana. Sio, unaelewa?
Kabisa yani.
Yaani kuna time ilikuwa Jux na Diamond hakuwa hivi tunavyoona sasa hivi. Kwa kwanza wali surprise kuona wako karibu.
Yeah.
Walianza kwenye Sugua, tukaona kumbe watu wanaweza wakafanya kitu kikubwa. Baadaye imekuja kwenye Enjoy ndo kabisa. Na sasa hivi tunaona wako close zaidi, na maana ni kitu pia ambacho kinavutia watu wengi.
Sure.
Mashabiki wa Jux wana enjoy kumuona Jux yuko na Diamond, lakini pia mashabiki wa Diamond kama wana ni wanaga noma, wana enjoy kumuona Diamond akiwa na msanii yoyote.
Kabisa. Yeah. Kabisa, yes.
Yeah, so pia ni imeongeza kitu kikubwa sana huu ukaribu wao kwenye hizi kazi zao ambazo wanazifanya na wanaziachia sasa hivi.
Yeah. Sasa tuachie wao uwanja wa comment sasa, wamwagike, watuambie unatamani kuona kazi nyingine kutoka kwa Juma Jux na Nasibu Abdul DIAMONDPLATNUMZ au waishie hapo kwenye Ololufemi.
Natamani sana. Natamani sana. By the way imeshatokea Jux ameshafanya kazi na Zuchu, lakini pia nilikuwa natamani sana hata Diamond pia achie hata ngoma moja ambaye amchukue hata Vixen dada yetu Priscilla, hata ataruhusiwa kweli shemeji.
Sure. Yeah.
Mashemeji siku hizi hawaaminiki.
Najaribu kuwaza. Mimi mwenyewe siwezi kukubali kukupa shemeji yako ukafanya naye hata video.
Si unakuwepo pale unalinda.
Yaani ulinde.
Pale kila hatua pa kumshika unampangia.
Sasa kuna sasa umeona tatizo hilo.
Sasa si yaonekane kitu kiende, kwani watu watajua kama ulikuwa unampangia pa kushika?
Hivi ushawaza official video ya Ololufemi itakuwaje?
Mimi najua itakuwa noma sana kwa sababu nahisi huenda tusiwaone tena Zuchu na Priscilla kwenye video, kwa sababu najua hawawezi kuwa, yani haiwezekani kuwa hivyo.
Na Priscilla kwenye video.
Hiyo mimi na mkariri kabisa hiyo kitu haiwezi kutokea. Yaani msitegemee kuwaona wale watu tena kwenye video.
Mnamsikia jamani?
Ile mimi najua kwa nini imetumika vile, kutengeneza attention, kuboost kazi iende, vitu kama hivyo, lakini sitarajii kuona kama video pia nayo official video atakuwepo Jux na Priscilla pamoja na Diamond na Zuchu.
Mimi nahisi. Sure. Na Zuchu.
Sidhani kama hicho kitu kitatokea, lakini naamini kwamba itakuwa ni ngoma kali, itakuwa ni ngoma ambayo yani video itakuwa ni noma, yani hivyo.
Bwana, mimi mwenyewe naitamani sana video ya Ololufemi official video kwa sababu mmetuahidi sana, mmetusubirisha mno. Sasa sijui mnataka nini nyie? Au mnasubiri Priscilla atoke Nigeria ndo mtupe video yetu? Semeni sasa.
Labda siku ya harusi.
Siku ya harusi. Kumbe kuna tetesi za harusi.
Na hizo nimesikia.
Acha bwana.
Alilopoka tu mtu wa WCB mmoja.
Acha bwana.
Yani haikuwa rasmi lakini ila watapendeza sana.
Lakini inapendeza.
Sema kuna mchezo wafanye basi Jux unajua Jux mwanangu kwenye ile swala la mahusiano wanampaga sifa nyingi.
Jux na Kabisa.
Lakini mwisho wa siku inakuja by the end of the time unajikuta kama kashachelewa. Umeona kulitokea kwa Vanessa. Kaka naye miaka mingapi?
Vanessa sasa hivi ana familia.
Vanessa sasa hivi sio mwenzetu.
Ana familia sasa hivi.
Yaani naye sio mwenzake tena. Kwa
Alafu kuna watu walikuwa wanahoji. Hivi Jux mahusiano yake yote ambayo amekuwa nayo, hivi kwa nini hana mtoto mpaka leo? Kwa nini Juma hana mtoto?
Hilo ndo swali.
Watu wanatamani kumuona mjomba wetu.
Watu ambao wamedate nao wengine tayari washakuwa na watoto.
Washakuwa na familia, Vanessa na watoto.
Kabisa.
Si unanielewa?
Sijui unaelewa vizuri? Basi kama kuna shida basi si aseme Watanzania tumchangie, tuitatue.
Atuambie kwa sababu sisi tumefikisha maoni ya mashabiki.
Ya, na mashabiki wanasema hivi, wanawajua madaktari, mabingwa, wanajua waganga, wa mitishamba, yaani kila kitu wanakijua.
Mashabiki.
Kwa hiyo kama yeye akiweka wazi, jamani mimi jamani, kuna changamoto fulani, nisaidieni.
Sisi tuko tayari kumsaidia.
Wananchi hawezi yaani nakwambiaje, mashabiki wana kila watu.
Hawezi kuacha kusaidia. Lakini pia Jux atuambie.